Na mbele yangu hapa niko na mwanadada ambaye tutazungumza naye pia kuhusiana na tamasha hili la Baitul Halal. Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Kwanza kabla ya yote dada, umependeza.
Asante.
Malizia na mashallah.
Mashallah, shukran.
Tayeb. Katika tamasha hili la Baitul Halal, wewe ni nani hasa?
Mimi ni fans wa Baitul Halal kutokea Tanga. Huwa nakujaga katika kila event zao mara nyingi zinapokuwa zinafanyika.
Umesema kwamba wewe ni fans wa Baitul Halal kutokea jijini Tanga, kwa maana kwamba umefunga safari kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam ni kwa mapenzi ya tamasha la Baitul Halal, na ni wazi kabisa ni muda mrefu unafuatilia matamasha haya ya Baitul Halal. Ni kwa kipindi gani tangu uanze kufuatilia?
Aise, nimeanza kufuatilia siku nyingi sana. Nimeanza kufuatilia muda mrefu sana, nikawa natamani, mwanzoni nilikuwa natamani kwamba na mimi niwe naweza kufika. Basi mpaka siku nilipopata fursa ya kuja, nakumbuka ilikuwa BM, sijui BM nini kitu kama hicho, ndio ilikuwa ya kwanza. Nilienjoy sana, nilifurahi mno.
Ni sahihi sana. Wewe umesema kwamba ni miongoni mwa fans wa Baitul Halal. Pengine labda uliwahi kufikiria siku moja labda na wewe ungeweza kuwa ni muimbaji wa na kasida kama makuti wengineo?
Naam, mimi ni mwimbaji wa kaswida, lakini sijawahi kurekodi kaswida yangu, isipokuwa niliwahi kushirikishwa kwenye kaswida na kakaangu mmoja anaitwa Islam Rashid.
Hiyo kasida iko inalenga nini hasa?
Hiyo kasida ni kuhusu mambo ya ndoa.
Harakati zako hizi za kaswida zimeishia wapi? Bado zinaendelea ama zimesitishwa kidogo?
Bado zinaendelea, bado zinaendelea, na inshallah niko mbioni kufanya kasida za kwangu kama za kwangu inshallah.
Umekuwa ni fans mkubwa sana wa Baitul Halal katika matamasha yao. Pengine labda uliwahi kufikiria kuwa mwanafamilia wa Baitul Halal ukawa katika miongoni mwa members wao?
Naam, nimeshawahi kufikiria kitu kama hicho.
Ulichukua uamuzi gani sasa?
Sijawahi kuchukua uamuzi wowote isipokuwa tu niko najiweka karibu sana na hawa watu ambao wanahusika na hii tamasha.
Kwa mara ya mwisho nakumbuka Baitul Halal walifanya tamasha lao la mwisho mwezi wa 9 kama sikosei, tarehe 26 kule nchini jijini Tanga, na leo tarehe 17 ya mwezi huu wa 10 wamefanya hapa Dar es Salaam. Unafikiri kwa pengine kuna utofauti gani kati ya tamasha la Tanga na la leo? Huenda kuna vitu vinafanana ama vinazidiana kidogo?
Kiukweli la Tanga lilikuwa la kipekee kwa sababu nimeshashiriki karibuni matatu ama manne ya huku, lakini ya Tanga hey, ilikuwa babu kubwa kiukweli, sijawahi ona.
Yaani haitawahi kutokea kufunika kama ile.
Sidhani.
Wewe unachokisema?
Ndio kabisa.
Na uhakika kabisa. Okay, una neno gani la mwisho la kuambia mafansa ambao hawakuhudhuria katika tamasha hili la Baitul Halal?
Aisee, niwape pole sana, niwaambie tu halalini kutamu. Yaani wanaposikia tamasha la Baitul Halal wasikose kufika, kiukweli kuna mambo mazuri mazuri mno.
Tamasha linakwenda kwa jina la Mtoko wa Rafiki. Je, wewe umekuja na rafiki yako?
Yes, niko na marafiki zangu wengi wengi sana.
Bwana, nikushukuru sana na nikutakia tamasha jema.
Shukran, shukran sana.
Shukrani sana. Na hao ni baadhi ya mafansa ambao tulizungumza nao katika tamasha hili la Baitul Halal. Wako ni wengi sana. Tutaendelea kukujuza mengi inshallah. Karibu, usikae mbali nasi.